Bungoma has decided to unite and be behind their son Edwin Sifuna. Kwa matanga ya mzee Sifuna, the uncle to Edwin Sifuna, the leaders from Bungoma walisimama wote wakasema it's time that Western unites so that they support Sifuna for the presidency versus Ruto in 2027. And the leaders were categorical and clear. Walisema Wetangula na Mudavadi wamesema wataendea 2032, wacha tuwangoje 2032 ikifika watakujia, lakini vile wanaona hata wataendea 2032, wataendea 2051 kwa sababu wao ni watu wenye wana ambitions, wanataka tu kukula alafu washibe. And the leader said, huyu kijana ameshafika juu, huyu kijana ako tayari. Sisi sote tukiungana kama watu wa nyumbani, kwa sababu amekuwa seneta wa Bungoma na pia seneta wa Nairobi, tumsukume kijana wetu ili aweze kugombea hii kiti cha urais na William Ruto 2027. Welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brian and today I'm bringing you political analysis. This is the heartbeat of the nation. So viewers, jana kwa matanga
Nataka niseme I can feel the love, I can feel the support. Labda nyinyi mniangushe, mimi siwezi kuwaangusha. Wanasema ati pesa itamwagwa, wanasema pesa itamwagwa. Father, sisi wale ambao tumesimama kwenye ule mlima na tumeona Canaan ndio ile pale, hakuna pesa ambayo inaweza kuletwa kugeuza safari ya Canaan. Singapore hatuendi sisi, sisi tunaenda Canaan. Mnanielewa? Mnanielewa? Mimi sitawaangusha, nyinyi msiniangushe. Tumesikizana na tunataka kuomba shirika la IEBC kwa sababu mimi ninapozunguka Kenya, Didmus, Wakenya wameamua, Wakenya wameamua. Ile kitu tunaomba tu ni kuwe na uchaguzi wa amani na huru na haki. Kura zetu zihesabiwe kulingana na jinsi ambavyo zimepigwa na zitangazwe jinsi ambavyo zimepigwa. Father, tumeona kule Garbatula katika eneo la Isiolo South wanatuambia polling station moja, hata IEBC wenyewe imelazimisha kwamba wa cancel results za hiyo polling station kwa sababu kura ambazo zilihesabiwa zilipita wale watu ambao walitambuliwa kupitia BVR kits. Inawezekanaje bwana? Inawezekanaje? Si ni wizi wa wazi? Tunataka tuwaambie mkijaribu hiyo 2027, sihaunye wasi. Sihaunye. Sihaunye. Tunataka watu waruhusiwe kufanya campaign, wapige kura zao, alafu zihesabiwe, matokeo itangazwe. Tunajua kwamba 2027 tunapeleka William Ruto nyumbani. Tumechoka na yeye bwana. Tumechoka na yeye.
Ya Mzee Sifuna, the Bungoma lawmakers all agreed that Sifuna is right for presidency. And I know Ruto is panicking now because when the movement starts to become stronger and the Bungoma have just started the journey whereby they have stamped and said Sifuna is ready for presidency. Viewers, I want you to leave a comment and tell you what do you think these changes in the political move, kwa sababu wanasemanga mtume huwa anakataa kwao, lakini this time the prophet amekubaliwa kwao na watu wa kwao wamempatia mandate ya go ahead so that he may be able to go for this presidency versus Ruto in 2027. Didmus was there. Didmus unajua ni mtu UDA damu. Didmus pia akasimama akasema watu kama Sifuna, watu kama mimi, watu kama Kalasinga, watu kama Majimbo, sisi sote Mungu ametupatia uwezo ya kutoka nje ili tuweze kufanyia watu wetu kazi. So Didmus was saying that it's okay. Sifuna can go for it because alielewa ground hapo ilikuwa moto. Ground ilikuwa tu ni one term ground. So Didmus played it politically na akaicheza kama mtu anajua siasa, akasema ni sawa. Sisi sote tumekuwa mandate na Mungu kufanya kazi yake na kufanyia watu wetu kazi. So then tufanye kazi. So Didmus being a UDA wanting to vie for governorship using the ODA ticket, yeye hakutaka kupingana na mambo mingi hapo. Alijua ground ni one term na akaongea vizuri as every politician should do, ukijua ground vile iko. So viewers, what this means is that Sifuna is trying to create a base for himself. You know, Kenyan politics, we say that it's national politics, lakini wanasemanga penye unatoka lazima ikupatie backing. So if you do not have the backing of home, it's usually very difficult to succeed in the politics of Kenya. Unaona Ruto amelock Nyanza, amelock Rift Valley. That's why he's confident. Sasa anatafuta other partners. So I think if Bungoma can be able to shift and be behind Edwin Sifuna and the larger Western be behind Edwin Sifuna, then Edwin Sifuna has a chance to go for presidency and vie against Ruto. Or maybe he can be able to be a deputy president behind in the united opposition. Maybe united opposition can give him the presidency or the deputy presidency. And that will be a change, and that will be a huge, huge shift From what the United Opposition were thinking will be the lineup for 2027. And the lawmakers in Bungoma were very clear. Mkuwe tayari, United Opposition, mjue huyu kijana muunge mkono. So it's like now we have three races, three horses: the United Opposition, Ruto and the Sifuna team. But we all know that the Sifuna team said, Sifuna mwenyewe alisema hataki kuharibu kura na kuwa na the third movement. So possibly since United Opposition wanataka kutoa Ruto na Sifuna wanataka kutoa Ruto, each needs to build their momentum, build their movement na wajue that the movement is for the people. Hiyo ndio kitu yenye nawakumbusha because 2027 hatuelect leader yote mwenye hataki kufanya development for the people. People, we need to focus. Tuache kula 200 alafu tunateseka miaka 5. We need to focus on leaders who can bring development. Hiyo ndio kitu yenye naambianga kila siku hapa on One Bold Brain. Ukielect MP, elect MP unajua ataenda kufanya kazi. Ukielect MP based on party, based on kitu umeambiwa na senator ama governor, then know that the future, your future and the future of your children umeitupa, kwa sababu our lawmakers ni wanaenda kuvote for bills, our lawmakers ni wanaenda ku make decisions that eventually affect our life. And also Sifuna talked about rigging claims in Isiolo. Viewers, Isiolo kura zilipigwa more than the 700 that are allowed in a single polling station. So this story of UDA kujipiga kifua that inashinda by election, kumbe UDA basically inaiba kura. UDA is basically stealing, inaiba kura in this polling station because in Isiolo waligundua hao watu walienda wakamark karatasi more than 700 na polling station inafaa iko na 700 people, walienda wakamark more than the registered people in that particular area. So viewers, IEBC, Sifuna alisema IEBC imeanza kucheza mchezo mbaya na akaiambia ikiendelea kucheza mchezo mbaya 2027 sina unya. In translation, what he meant is that kitanuka. So IEBC chairman Ethekon, hiyo mchezo yako ya kusema una ban simu tawe. Hiyo mchezo yako yenye unaanza kuleta ati sijui una ban simu, ati sijui hutaki simu kwa polling station so that muende mark ballot papers, mstuff ballot papers, hatutakubali hiyo mchezo 2027. Sifuna anasema kura ipigwe na ihesabiwe fair and clean, na ikipigwa na ihesabiwe fair and clean, yeye atashinda hiyo uongozi. Viewers, what do you think? It seems Sifuna is now ready to move from the senatorial seat in Nairobi and go into presidency or deputy presidency with the united opposition. For me, I think Sifuna maybe may get a deputy president position in the united opposition, kwa sababu united opposition kama hawata include Sifuna or one of the guys in the Linda Mwananchi rally, then they are dead, because it's just a bunch of people who we know they do not represent anything new. We need somebody there who represents new ideals and somebody who is consistent in what they believe in. And I think Sifuna represents that for the people. He has been consistent on what he's saying, has consistent even time ya Baba, even now he's consistent on what he believes in. And I think he can become a very good leader in ensuring that watu wanapata what is due to them. And I think this is a very good move from the Bungoma lawmakers. And also it's very good that we are starting to expose the rot in IEBC. How do you allow stuffing Isiolo, mna stuff ndio mtu wenye ashinde the ticket? And I'm sure even hizi MCA seats, they also have some irregularities that were done, because watu niliona police na goons wakiwa wana defend the polling station, so they were doing some irregularities there. And now we are coming to understand that all these claims that mnashinda by elections, you are rigging, and it's a shame, viewers. Please, I want you to leave a comment because it's clear that UDA is rigging these by elections, and evidence iko kwa karatasi and iko kwa Isiolo, whereby it was discovered that even the IEBC cancelled the votes for a particular polling station because they exceeded the maximum number of voters in that particular polling station. What a shame. Shame on you, Ruto. Shame on you. Shame on you, Ruto. Shame on you, Murkomen and Interior. Polisi na goons wanakunywa chai wakiongea wakipiga story. Tunataka kwanza kuwa Haiti. What is wrong with us? Police, you need to be serious. You guys are trained to maintain law and order. You cannot be used to cause division in the country. So ni kama Sifuna is consolidating the base na nadhani he's heading in the right direction. He need to continue pushing on. We need leaders who can be able to fight for basic things that Kenyans want. Because huwezi tuambie tu unajenga barabara, barabara ni mzuri, lakini hizi barabara zenye unajenga tena tunalipia for 25 years na taxes zetu tunataxiwa sana. We cannot accept that. Kama ni barabara, jenga barabara na tunatumia barabara free because we are paying enough tax. Hii mchezo yenye ati unajenga barabara na private partnership alafu tena tunalipia, that is something that we cannot accept. We cannot be tolled on roads that are built by our taxes. Tunalipa hizi taxes za kumaintain barabara kwa fuel levy. You use that money to build roads, tena unataka ati tulipe.
How do we pay roads when we are being taxed to maintain roads? Viewers, we cannot accept that, and that is very unfair. And we want to condemn the government for thinking that they can be able to do that to the people of Kenya. And also, we need to check at the basic things. Surely, is education okay? HELB, is HELB okay? Is university education okay? Is CBC doing well? Because hii Kenya ni kama tumesahau the basic things. Tunakimbilia tu vitu ziko shiny shiny, and that is not the right thing. Is SHA working? SHA unaenda hospitali unaambiwa you cannot, hata hawezi kufanyia test zingine kama za damu zenye ziko very critical now. Kazi ya SHA ni gani kama iwezi, it cannot be able to, huwezi fanyiwa test zote so that they ascertain what is wrong with you? Because they need to be looking at those problems. Hizo problems wakisolve, then SHA will be able to work. And they need to make their system also work for everyone, even for private hospitals and public. And I think they can call now that a victory or an achievement. But for now, we have not seen it yet because we need it to work well. And when it work well, we'll say the government has done this well. So viewers, I want you to leave your comments and tell me, what do you think Bungoma lawmakers have said? It's Sifuna versus Ruto in 2027.